Unadhani msimu huu mliteleza wapi katika mbio za ubingwa?
Sisi tumeteleza dirisha kubwa. Dirisha kubwa ndio sisi hapa limetugharimu. Dirisha kubwa na hata vile mwenyekiti wa bodi aliyopita vile vile ametugharimu. Ingia toka wachezaji, ingia toka makocha. Lakini Crescentius Magori alivyokuja akafanya na sisi zake, akaangalia kabisa kuna baadhi ya wachezaji hapo hawafai kuchezea Simba, akatuingizia wachezaji 7, katika 7 Mtanzania mmoja, Watanzania wawili. Kwenye hao Watanzania wawili wakatuingizia wageni watano. Unaona kabisa timu imekamilika sasa hivi. Hata naoza Shomari Kapombe leo ameupongeza uongozi. Kwa hiyo hii inatuma salamu kwa Yanga Afrika. Bwana hawa washaamka. Kwa hiyo mwakani tutapata ligi bora sana, sio msimu huu wala misimu minne iliyopita. Yaani mshabiki wa Yanga asifurahie Simba kuwa mbovu. Wewe huwezi kuwa na timu bora. Sababu unapofurahia Simba kuwa mbovu, wewe utawafunga. Alafu dakika ya mwisho ukienda kule kukutana na MC Alger, dakika 90 unatafuta goli moja, wewe goli moja ulipati. Umeelewa sio? Lakini unapokutana na Simba imara, unapata matokeo kwa kufosi. Ile jitihada yako sasa ndio utaipeleka kule kimataifa. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga, mimi na mashabiki wa Yanga influencer pia na wakumbusha hili. Kama Simba inafanya vibaya, wao wanatakiwa wapige kelele ili mkoa wetu, mpira wetu fanyaje? Ukue. Lakini wewe ukitegemea Simba afanye vibaya ili wewe endelee kuchukua vikombe, Yanga itachukua vikombe bila hata kuwepo engineer. Yanga atachukua vikombe bila hata kuwepo Ghalib Said Mohamed. Umeelewa kutokana na nini? Yanga ilisha kuchukua vikombe, na kabla ya hawa Yanga ilichukua vikombe vingi tu, mara karibuni mara 27. Umeelewa sio vizuri eh?
Mkono
Kwa hiyo mimi nawakumbusha wakiona Simba imara, hawa mashabiki ndio wanatakiwa wafurahie sasa hivi. Sio tu ucheke, wewe huwezi kuwa bora, huwezi kuwa bora.
Mkono, kombe la kesho litabebwa kesho na helikopta.
Ni haki yao, ni haki yao kwa sababu ni sherehe ya ubingwa kama ikitokea wamechukua.
Sherehe nao KMC nao zitaandaliwa.
Yes, kwa sababu pale sikia mtu anashindania. Simba anashindania na Yanga anashindania. Kwa hiyo yoyote atakayechukua wakiamua kufanya sherehe, mimi naamini hakuna kipya chini ya jua, bali tunakuwa tu ni mwendelezo kama helikopta Haji Manara ishaye kushuka pale na helikopta uwanja wa Taifa tumeona. Kwa hiyo ni tu ni mwendelezo wa kile ambacho watangulizi katika tasnia ya habari ambao walifanya. Umeelewa, kama atasema waingie na ngamia, bebe na ngamia, Ahmed Ally ashaingia na ngamia katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo naamini hakuna kitu ambacho wanaweza kufanya labda akijawahi kufanya. Bali tunakuwa tu ni mwendelezo na kuwafurahisha mashabiki wao katika timu zote mbili, aidha Simba aidha Yanga. Lakini siku ikiisha watu tunaendelea na harakati zetu zingine ili kulipambania taifa letu na mtu mmoja mmoja kufaidika na nchi yetu.
Simba inamaliza msimu ikiwa bora.
Simba inamaliza msimu ikiwa bora, na huwezi kusikia hata mshabiki wa Yanga anasema Simba sio bora, au huwezi kusikia mwandishi wa habari. Simba ni bora sana. Simba ni bora sana, tuna wachezaji quality kubwa sana ambao tunaweza kushindana na mtu yoyote Afrika. Na tukimpa muda Steven Barker, na mimi ni kocha mzuri, atatuletea watu wengine. Umeelewa? Nasikia kuna midfield tayari ameshampoint mwingine. Kwa hiyo naamini Simba itakuwa bora sana chini ya Crescentius Magori. Waje tucheze mpira. Habari si kuingia kwenye majumba ya watu si nini. Huwezi kupata kitu kilichokuwa bora. Utawafurahisha tu wana Yanga milioni 15, lakini unakwenda kufungwa.
Na wanasema kesho mapema sana.
Yani haya yote ni marudio. Yani Yanga kishachukua ubingwa mara 31, yeye akichukua mara 32. Kwa hiyo sio issue. Sisi tunachotaka sisi hapa tutoke hapa. Na ndio maana hata kuna mimi siwezi kuumia, mimi nitaumiaje?
Mkono huumii.
Yaani ni flat ya siku moja. Umeelewa? Mimi hapa siwezi kuumia kwa sababu Yanga alishawahi kuchukua hivyo. Umeelewa? Simba alishawahi kuchukua hivyo. Kwa hiyo hayo ni maendelezo, lakini sisi tunahitaji yani hivi vilabu vipige hatua mbele. Ndio kama nishawahi kumsikia Bisco Skanda, mchambuzi wa Clouds FM. Amesema yeye kuchukua Yanga ubingwa au Simba sio issue, wanahitaji maendeleo ya klabu, timu iwe na uwanja wake, timu iwe na yani na miradi yake mikubwa ambayo inaweza ikajiongoza. Kwa sababu leo tunaamini Yanga wanaamini kwenye wanachama, lakini ukisikia katika mapato na matumizi wanakuambia timu inaingia sana wanachama wapo. Kwa hiyo kipindi hichi ndio kipindi sahihi cha Yanga cha kujiendeleza kimiradi yao, na Yanga ipate vitu vyake ili niwe na madhumuni timu hizi ziwe bora. Tunapokuwa na timu bora zote hizi ndio tunapata timu ambayo inakuwa sahihi kutuwakilisha Afrika. Lakini mmoja akiwa mbovu mwingine akiwa mzuri, huwezi kupata timu bora. Utamfunga tu Fountain Gate goli 5, utamfunga KMC goli 5, lakini ukitoka hapo ukienda Uarabuni unachukua chuma mbili unarudi goli Gigi Diarra, tunasema sisi ni golikipa bora, lakini akienda ugenini anafungwa. Kwa hiyo inatuonesha kabisa kuwa Kwa bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili timu zote mbili hizi ziwe bora. Sisi tunahitaji mpira uchezwe, sisi hatuhitaji maigizo, sisi tunahitaji mpira uchezwe. Ndio.
Shukrani sana Mkono.
Mimi nashukuru sana kupitia 69 Sports. Kwa kweli shukrani ziko nyingi sana, lakini mwisho kabisa tuipende nchi yetu. Hilo ndio kubwa zaidi, tuipende sana nchi yetu, asitokee mtu yoyote kibaraka yoyote kutulaghai. Nchi inapoingia katika matata, hata mimi huwezi kuja kunioje. Kwa hiyo tuipende sana nchi yetu, tuwe sana wazalendo. Tuwe sana wazalendo. Yaani wewe penda nchi yako na mwingine pia apende nchi yake. Yaani unapotoka hapa unapokwenda nchi nyingine, wewe utakuwa mgeni, utakuwa mtumwa tu, hata kama unakuwa unalipwa mamilioni kwa mamilioni. Lazima utaulizwa pa kulala, utaulizwa si permanent, utaulizwa si umetoka wapi, unaulizwa si umetokea wapi, umeelewa? Lakini wewe leo ukiwa Mdengereko, unatoka Dar es Salaam unakwenda Undengerekoni. Wewe leo ukiwa Mluguru, unatoka Dar es Salaam unakwenda Uluguruni. Kwa hiyo mimi kubwa zaidi tuipende sana nchi yetu. Yaani tuipende sana nchi yetu. Nasikia kuna mambo mengi huko yanaongelewa. Umeelewa? Lakini nawasihi sana vijana wenzangu. Tanzania ni moja tu. Tanzania ni moja tu.
Ni moja.
Asanteni sana. Mungu awabariki sana na tuwabariki, yani Mungu pia awabariki wa Tanzania wote na nchi yetu vile Mungu vile aibariki, ili tuendelee kuhojiana na kuendelea kusaidiana. Mimi naamini hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuchukua riziki ya mwenzake. Kwa hiyo ukiona mwenzako kapata, muombee dua, na ukiona mwenzako kakosa vile vile muombee dua. Eli minallah, shari minallah. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo Mungu anampa amtakaye na anamnyima amtakaye. Kwa hiyo ukiona wewe hauna kwa kipindi hicho, wewe wakati wako bado. Umeelewa? Uongozi huwezi kupata kwa kuleta vurugu, uongozi huwezi kupata kwa kuleta watu sio waandamane. Kama Mungu wewe hajaahidi wewe kuwa kiongozi, wewe huwezi kuwa kiongozi mpaka unaingia kaburini. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Shukrani sana.
Ili niwe na madhumuni timu hizi ziwe bora, tunapokuwa na timu bora zote hizi ndio tunapata timu ambayo inakuwa sahihi kutuwakilisha Afrika. Lakini mmoja akiwa mbovu, mwingine akiwa mzuri, huwezi kupata timu bora. Utamfunga tu Fountain Gate goli 5, utamfunga GMC goli 5, lakini ukitoka hapo ukienda Uarabuni unachukua chuma mbili unarudi goli Gigi Diarra, tunasema sisi ni golikipa bora, lakini akienda ugenini anafungwa. Kwa hiyo inatuonesha kabisa kuwa bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili timu zote mbili hizi ziwe bora. Sisi tunahitaji mpira uchezwe, sisi hatuhitaji maigizo, sisi tunahitaji mpira uchezwe. Ndio.
Shukrani sana Mkono.
Mimi nashukuru sana kupitia 69 Sports. Kwa kweli shukrani ziko nyingi sana, lakini mwisho kabisa tuipende nchi yetu. Hilo ndio kubwa zaidi, tuipende sana nchi yetu, asitokee mtu yoyote kibaraka yoyote kutulaghai. Nchi inapoingia katika matata, hata mimi huwezi kuja kunioje. Kwa hiyo tuipende sana nchi yetu, tuwe sana wazalendo. Tuwe sana wazalendo. Yaani wewe penda nchi yako na mwingine pia apende nchi yake. Yaani unapotoka hapa unapokwenda nchi nyingine, wewe utakuwa mgeni, utakuwa mtumwa tu, hata kama unakuwa unalipwa mamilioni kwa mamilioni. Lazima utaulizwa pa kulala, utaulizwa si permanent, utaulizwa si umetoka wapi, unaulizwa si umetokea wapi, umeelewa? Lakini wewe leo ukiwa Mdengereko, unatoka Dar es Salaam unakwenda Undengerekoni. Wewe leo ukiwa Mluguru, unatoka Dar es Salaam unakwenda Uluguruni. Kwa hiyo mimi kubwa zaidi tuipende sana nchi yetu. Yaani tuipende sana nchi yetu. Nasikia kuna mambo mengi huko yanaongelewa. Umeelewa? Lakini nawasihi sana vijana wenzangu. Tanzania ni moja tu. Tanzania ni moja tu.
Ni moja.
Asanteni sana. Mungu awabariki sana na tuwabariki, yani Mungu pia awabariki wa Tanzania wote na nchi yetu vile Mungu vile aibariki, ili tuendelee kuhojiana na kuendelea kusaidiana. Mimi naamini hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuchukua riziki ya mwenzake. Kwa hiyo ukiona mwenzako kapata, muombee dua, na ukiona mwenzako kakosa vile vile muombee dua. Eli minallah, shari minallah. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo Mungu anampa amtakaye na anamnyima amtakaye. Kwa hiyo ukiona wewe hauna kwa kipindi hicho, wewe wakati wako bado. Umeelewa? Uongozi huwezi kupata kwa kuleta vurugu, uongozi huwezi kupata kwa kuleta watu sio waandamane. Kama Mungu wewe hajaahidi wewe kuwa kiongozi, wewe huwezi kuwa kiongozi mpaka unaingia kaburini. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Shukrani sana.